Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia Mahanjumati, kipindi pekee kinachokupa fursa ya kujifunza na pia kuburudika jinsi gani ya kuandaa mapishi ya aina mbalimbali. Leo katika studio zetu za Mahanjumati siko peke yangu, niko na Bi Grace. Yeye ni mmoja wa washiriki kutoka Mkali wa Jiko na yuko hapa basi kutuonyesha mapishi yake. Kwa hiyo sote kwa muda nusu saa ujione mwenyewe pishi gani ambalo ametuandalia leo Grace, lakini mwisho wa siku uburudike na kujifunza kutokana na yale tuliokuwa nayo leo kupitia hapa Mahanjumati.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Naam, mpenzi mtazamaji, tuko na Grace hapa ambaye yeye mwenyewe atatuambia unatupikia nini leo.
Leo pishi langu ni pishi la rosti pamoja na pilau.
Okay, naona hapa kuna tui la nazi. Kwa hiyo pilau ndio litakuwa la nazi ama rosti ndio itakuwa ya nazi sasa?
Rosti itakuwa ya nazi.
Okay, kwa haraka haraka basi tuwatajie mahitaji kwanza kwa ajili ya kutayarisha rosti. Unaweka nini na nini?
Natumia kitunguu maji, natumia karoti na hoho, natumia nyanya, natumia pia tomato paste pamoja na viazi vilivyosagwa.
Okay. Sawa, na rosti hili litakuwa la nyama ya ng'ombe, sio?
Ndio.
Okay, na kwenye upande wa pilau kwa haraka haraka mahitaji yake?
Upande wa pilau kuna kitunguu maji, hoho, kuna kitunguu saumu, kuna mdalasini, kuna iliki, kuna binzari nyembamba
Okay. Nyembamba. Okay. Tutaweka na soya sauce au soya sauce unatia kwenye roast.
kwenye rosti.
Okay. Tuwe sote mpenzi mtazamaji kwa muda nusu saa ujione mwenyewe pishi hili la siku ya leo ambapo leo tutatayarisha pilau pamoja na rosti la nyama ya ng'ombe. Kwa kwanza basi Grace. Tunaanza kuandaa nini?
Jiko, kitu cha kwanza nawasha jiko pamoja, naanza na vitunguu vyangu, vitunguu maji.
Okay. Okay. Kwa unaandaa vitunguu kwanza unavislice.
Ndio.
Na baada ya kuwa vitunguu viko tayari hapo unafanyaje tena?
Natumia hoho pamoja na karoti.
Kwa tunakata mahitaji yote hizi mboga mboga zote tunazikata tunaziweka pembeni kwanza, sio?
Ndio.
Okay. Na viazi?
Viazi na visaga.
Okay. Sasa wakati mimi naendelea na kuchop, tunaweza tukaanza kusaga viazi, si ndio?
Ndio.
Okay. Okay, sasa viazi unakuwa unavisaga na maji ama unavisaga vipi?
Na visaga vikiwa vikavu.
Okay. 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 Kwa hapo viazi viko tayari tunavimimina humu pembeni, sawa?
Ndio.
Baada ya hapo.
Baada hapo kinachofuatia ni tunawasha jiko letu, huku kuna hoho bado hatujaikata.
Okay.
Hapo unaweza kukaanga kwanza vitunguu maji, sio?
Ndio.
Hoho unataka zikatwe vipi? Cubes au julienne?
Julienne.
Unataka julienne? Hii kazi ya kuchop ndio mnaanza nayo kwenye mkali wa jiko.
Ndio. Mafuta yangu tayari, nitaweka vitunguu vyangu.
Okay. Hoho zote nizikate julienne? Zote?
Ndio. Naongezea mafuta kidogo.
Okay.
Natia karoti zangu
Okay.
pamoja na hoho.
Na kwa nini viazi uliamua uvisage labda?
Viazi nimeamua nivisage kwa sababu kwenye rosti langu huwa napenda kutumia viazi vilivyosagwa.
Okay, kwa hiyo inafanya mchuzi unakuwa mzito eh?
Ndio.
Okay. Ni technique nyingine kwa sababu ina starch ndani yake, kwa badala ya kutumia corn flour kufanya mchuzi unakuwa mzito, unaweza kufanya technique kama hii ya kusaga viazi.
Kinachofuatia hapa natia biriani masala
Okay.
vijiko viwili.
Ya chai eh?
Ndio.
Tie maji kidogo na inashika. Tuweke tena maji.
Ndio kidogo. Kinachofuatia natia nyama.
Atia nyama kwanza.
Ndio.
Na hizi nyanya unazichop pia, sio?
Ndio.
Nikukatia kabisa.
Ndio.
Nakumbuka kwenye mkali wa jiko ulitengeneza rosti la nyama ukasave na pasta, lakini hukuweka viazi. Labda ungepata nafasi nyingine, ungechagua kupika chakula gani kwenye mkali wa jiko? Chakula ambacho unaona wewe yani kitakuonyesha kama hichi ni chakula cha Grace.
Chakula ambacho ninachopendelea, vyakula ambavyo napendelea mimi kula ni tambi, ndizi rosti, ni hivyo ndio navipendelea kula.
Kwa unahisi ungepewa ndizi siku ile ungetengeneza kitu kizuri zaidi?
Ndio. Na
Unaweka nyanya
ndio. Pamoja na tomato paste.
kiasi gani?
Vijiko viwili.
Unahisi kwenye mkali wa jiko kilichokuangusha ni kitu gani labda?
Kwenye mkali wa jiko nijipanga vizuri, ila sema pressure ndio kitoniangusha.
Pressure.
Ndio.
Kwa mara ya pili ukienda pressure utakuwa hauna tena.
Hapana. Taacha ichemke.
Okay.
Funiko.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ndani ya Mahanjumati leo tuko na Grace kutoka Mkali wa Jiko, na leo basi tunatayarisha pilau pamoja na rosti la nyama. Kama umetufuatilia kwa muda huu ni kwamba tumeanza kupika rosti la nyama ambapo tumekaanga vitunguu maji, kisha tukatia carrot pamoja na pilipili hoho, na vilivyokuwa tayari basi tukaweka biriani masala, kisha tukaweka nyama, tukaikorogea vizuri na mwisho wa siku tukaweka nyanya pamoja na tomato paste, na sasa tunaacha basi nyanya ipate kuiva, na upande wa pili basi tumebandika maji kwa ajili ya kupikia pilau. Kwa sasa basi mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea na imani kwamba maji yetu yatakuwa tayari na tutaendelea kutayarisha sasa pilau. Kwa sasa tunaacha nyama iendelee kuchemka taratibu pamoja na nyanya. Tukirejea basi tutakuonyesha jinsi gani ya kuandaa pilau. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Na leo kwenye Mahanjumati tuko na Bi Grace kutoka Mkali wa Jiko, ambapo yeye leo basi anatutayarishia pilau pamoja na rosti ya nyama. Kabla ya kwenda mapumziko, tulianza kutayarisha rosti letu na sasa naona nyanya zimeshaiva. Tunaendelea na nini hapo Grace?
Naendelea na viazi. Baada hapo
Huu ujanja ndio nataka niuone leo huu wa kuweka viazi huu. Viazi vya kusaga. Na hujaweka maji kwa sababu kutaka vilainike sana ya?
ndio.
Okay.
Baada hapo navichanganya.
Leta na maji kidogo.
Ndio.
Nituwekea moto. Kiasi gani?
Nusu kikombe.
Nusu. Naongeza tena kwanza unachanganya.
Nachanganya.
Tuongeze.
Ndio.
Wale wapishi wa biriani bwana, hii nao ni njia nyepesi sana kufanya mchuzi wako uwe mzito. Hapo unaweka tena maji.
Ndio, tunaongezea maji kidogo kuacha ichemke.
Okay. Weke yote.
Ndio.
Kuna chingine cha kuweka hapa? Au unaiacha tu yenyewe sasa inachemka taratibu, si ndio?
Ndio.
Okay. Kwa baada hapo inakuwa iko tayari. Ama kuna cha kuongezea?
Ndio, mchuzi.
Aha.
Soy sauce
Nilisahau tunaweka na nani? Soy sauce kiasi gani?
nusu kikombe, nusu kijiko.
Kijiko cha chakula.
Ndio.
Okay. Kisha tunatia supu.
Ndio.
Of course ukiweka supu italeta ladha nzuri sana. Kwa sababu ndani ya hii supu imechemshwa hii nyama na kitunguu saumu, tangawizi, pilipili manga na chumvi. Kwa hivyo sasa itakuwa inaleta ladha pia. Nise rosti linavutia hilo. Nyumbani hapo naona mate yanaanza kutoka. Grace, umeleta mambo leo.
Be.
Rosti la viazi. Viazi unavisaga. Unaona mchuzi unapokuwa mzito huu. Very nice. Yaani hapo hujatia hata mtindi lakini mchuzi bado ni mzito sana. Kwa hiyo unaweka moto mdogo mdogo.
Ndio.
Okay. Haya, basi tuiache inaendelea kuchemka. Tuanze kupika pilau eh? Tuihamishie huko. Nipunguze moto.
Ndio.
Haya. Hapa tunaanza kupika pilau sasa. Naweka nini? Mafuta kwanza.
Mafuta.
Niweke kiasi gani? I think vijiko vitatu vitakuwa sawa eh?
Ndio.
Okay. Hapa nasubiri mafuta kipata moto, tunachokiweka nini tena baada ya mafuta kupata moto?
Kitunguu maji.
Okay. Kwa tutakaanga vitunguu maji.
Ndio.
Na vitunguu maji vya pilau unapenda viwe brown ama utakaanga kama tulivyokaanga kule kwenye mchuzi?
Vitunguu vya kutengenezea pilau langu napenda viwe brown.
Okay. Ya hapo hata kwenye pilau pia litaleta rangi nzuri eh?
Ndio.
Labda wapenzi watazamaji wa Mahanjumati, mara ya kwanza wamekuona kwenye Mkali wa Jiko.
Ndio.
Uwaambie kwa kifupi labda kitu gani kilichokusukuma mpaka uingie kwenye Mkali wa Jiko ili kuweza na wao kuwa motivate mwakani kwenye season 3 nao waje kushiriki.
Kilichonisukuma kwenye kuingia kushindania kwenye Mkali wa Jiko, kwa sababu mimi huwa napenda kupika hata nikiwa nyumbani. Ndio maana nilivyosikia kwamba kuna mashindano ya kushindana kupika, ndio maana nikaenda.
Okay.
Ila na wengine ambao huko natamani na wenyewe waje washiriki season 3, karibuni, nawakaribisha.
Asante. Na wewe season 3 utarudi tena?
Ndio.
Utarudi? Kwa watu wakusubirie, jamani mmesikia?
Wanisubirie, nimeshajipanga.
Utarudi kwa umejipanga?
Ndio.
Unataka urudi kwa kishindo?
Ndio.
Jamani Grace anataka kurudi tena. Grace utatupikia nini kwenye Mkali wa Jiko sasa?
Kwenye Mkali wa Jiko nitawapikia vyakula vyote, kuna vyakula vya asili, pia kuna vyakula vya kisasa, vyote nitapika.
Sawa sawa. Siku nyingine uje kutupikia sasa vya asili. Vya asili kama nini utakuja kutupikia kwenye Mahanjumati?
Sawa. Kuna ugali wa muhogo, pia kuna mlenda.
Okay. Sasa ugali wa muhogo utapika na kitu gani labda?
Ugali wa muhogo ukitaka ule ulizike, yaani ugali wa muhogo unapendea sana vyakula nani, kwa mfano mboga, vitu vile vya shombo shombo, samaki, nyama, nyama iliyokaushwa.
Okay, samaki. Oh. Okay. Basi sawa, Bi Grace tutakusubiria siku nyingine tupikie ugali wa muhogo na shombo shombo.
Ndio. Ndio.
Na mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, unaweza kutufuatilia kwenye page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram tunapatikana kwa jina la Zainab Isa _Mahanjumati, na Facebook ni Mahanjumati, YouTube ni Mahanjumati Online. Ukitembelea page yetu ya YouTube basi utakutana na vipindi vyote ambavyo vilishawahi kuruka kupitia Mahanjumati, lakini pia vipindi vyote vya Mkali wa Jiko kuanzia season 1 na season 2 utavikuta kupitia page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online. Na pia Mahanjumati Mkali wa Jiko inaruka kila siku ya Jumamosi saa 3 usiku. Kwa hiyo endelea kufuatilia Mkali wa Jiko na mwisho wa siku uone nani ataibuka kinara. Bado vitunguu havijakuwa brown eh?
Ndio.
Huu ujanja wa kuweka viazi kwenye roast nani alikufundisha? Au wewe mwenyewe umebuni yani?
Mimi mwenyewe ndo wanabuni wanapika hivyo nyumbani.
Okay.
Ndio.
Ni ubunifu mzuri. Kwa sababu kuna tekniki nyingine ambayo kama unataka mchuzi uwe mzito, unaweza kuchukua unga wa corn flour ukauchanganya na maji kisha ukaweka.
Ndio. Ndio.
Lakini hii nimependa zaidi. I think ni healthier zaidi kuliko kuweka corn flour, yani unga.
Ndio.
Kwa hiyo it's a very nice technique. Hongera.
Asante.
Maujuzi yote haya unayapata kupitia Mahanjumati, na leo tuko na Grace kutoka Mkali wa Jiko anatupikia pilau pamoja na rosti la nyama. Na kwenye rosti lake la nyama basi yeye ameweka viazi ambavyo amevisaga katika blender, na viazi hivi basi nikwambie kwamba vilikuwa vibichi kabisa na amevisaga bila kuweka maji. Kwa hiyo viazi unatakiwa uvisage bila kuweka maji na ndio utapata ile consistency nzuri katika rosti yako. Na mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, kama unavyotuona bado tunaendelea na mapishi yetu, na leo tuko na Grace kutoka Mkali wa Jiko anatayarisha pilau, na kabla kwenda break basi tulikuwa tumetayarisha rosti. Kwa hiyo kama unavyoona vitunguu maji viko tayari vishakuwa brown. Grace, tunaweka nini hapo?
Nafuatia hoho.
Tunaweka hoho kwanza.
Ndio.
Okay. Hizi hoho unazikaanga mpaka zinaiva kabisa au?
Sio sana.
Okay. Bizari nyembamba au unaanza kuweka kiungo gani kwanza? Kitunguu saumu.
Ndio.
Nikuongezee?
Kidogo.
Tuweke maji vitunguu visishike chini.
Weka iliki.
Niweke na mdalasini au bizari nyembamba?
Binzari nyembamba.
Ha?
Binzari nyembamba.
Na mdalasini.
Ndio.
Hapo naweka nini maji kwanza? Au unataka kukaangia na nani?
Biriani masala.
Ongeza.
Ndio.
Hivi.
Ndio.
Na giligilani unaweka?
Ndio.
Mchele hapo, kilichobaki ni kufunikia na kusubiri maji yakauke. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshafunikia pilau yetu, na baada ya muda mchache tu maji yakishakaukia, basi tutafungua na kugeuza, kisha itakuwa tayari kwa ajili ya kuserve. Kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuonyesha jinsi gani pilau yetu itakavyokuwa imeiva, kisha tutasave pamoja na ile roast ambayo tumepika ni ya nyama. Endelea kuwa nasi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona chakula chetu kiko tayari. Grace ametutayarishia pilau inanukia hatari huko ndani na rosti, au sio?
Ndiyo.
Kwa hiyo tuweze kupakua.
Ndiyo.
Nisubiri nikusaidie wali. Kwenye mkali wa jiko wakati wa kupakua, nakumbuka tulitupakulia sahani hiyo. Hey. Hiyo hapo tayari pilau ya Grace wa Mkali wa Jiko. Sasa anatuwekea rosti. Rosti limeenda shule kabisa yani. Ili rosti bwana limepikwa na viazi ambavyo vilisagwa katika blender na viazi vyake vilikuwa ni viazi vibichi kabisa. Na pilau hii basi ni pilau ya kawaida tu ambayo tumetia viungo mbalimbali, mdalasini, hiliki, binzari nyembamba na garam masala ya unga. Grace, una chochote cha kuambia watazamaji wetu kabla tujawaaga?
Asanteni sana mnaotufuatilia kwenye Mahanjumati.
Okay.
Pia nampongeza Aunti Zainabu kwa kuandaa haya mashindano. Kweli tulifurahia, tulienjoy, tumejifunza vitu vingi. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hata mimi nilishindwa. Tuwatakia kila la heri waliofika hadi mwisho.
Mwisho. Okay.
Nasema asanteni kwa kutusikiliza.
Umesikia Grace anasemaje? Okay, basi mpaka hapo ndo tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Na leo basi nilikuwa na Grace kutoka Mkali wa Jiko ambaye ametuandalia pilau pamoja na rosti la nyama. Kipindi hiki basi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wote huo nusu saa, nikutakie weekend njema. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.